Jina anajulikana kama Francis Otuke. Hapa tumetembelea mzee wetu ambaye ni baba yetu hapa kijijini Budalangi. Vile vile mzee tumeweza kumkuta ya kwamba ako katika hali tatanishi kidogo, lakini afya yake Mungu amemjalia ako na uhai. So tumeweza kupata ya kwamba pia ako na maumivu katika miguu yake, ambapo vile jinsi unavyotazama hii miguu wanasema ni dudu, zile dudu ambazo zinakula watu kwa miguu, lakini inagundulika ya kwamba kuna ugonjwa fulani ambayo inamsumbua katika miguu yake. So pengine mzee aweze kutuambia majina yake, mzee atuambie kama nani, kwa sababu ni baba yetu, tuko na yeye hapa kijijini, ili pia nawe msikilizaji ama mtazamaji uweze kumjua anaitwa nani, na pengine wewe unayemtazama unamjua. Siku ya leo tuko na yeye mahali hapa, wewe unayemjua, wewe usiyemjua na uko na roho ya kusaidia mzee huyu, tunaomba ya kwamba wewe leo hii uweze kuguzwa na moyo wako. Mzee huyu hata unavyotazama mahali hapa ameketi katika nje ya nyumba yake, ambapo nyumba yenyewe unapoitazama ni nyumba ambayo imejengwa, lakini imejengwa katika misingi ya miti, na pia vile vile imeweza kunyeshewa na udongo umeweza kuanguka. So tunaomba nyinyi wahisani ambao mnatusikiliza wala mnatutazama, mzee huyu anahitaji usaidizi, na miguu hii ambaye ndiyo inamtatiza ni kwa minajili ya ugonjwa ambao unamuingia katika miguu yake. Tunaomba yule hisani yoyote ambaye anaweza akajitolea, akaingia katika mfuko wake, akaingiwa katika hata mavazi yale ambayo unahisi ya kwamba haya wewe uyatumii ama umeyawacha, tunaomba ya kwamba uweze ukazituma katika ofisi zetu ili tuweze kufikia mzee huyu, ambapo tunataka moja kwa moja akatueleze anaitwa nani ili tupate kuendelea kwa pamoja. Pengine baba yetu kama mzee, wewe unaitwa nani, na pengine umesema umetuelezea uko na watoto ambao wengine wako nje wanafanya kazi. Tungependa kujua tu kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu ni Stephanus Ameda.
Stephanus Ameda. Bila shaka mzee wetu anaitwa Stephanus Ameda. Ya, unapomtazama ni mzee mwenye busara, ni mzee mwenye hekima, ametulia mahali hapa. Ni sio kwamba hana nguvu, bali yeye ni mgonjwa kiroho. Hapana, ni nguvu ya kirasilimali ya kupata pesa aweze kujitibu miguu yake hii, pia vile vile aweze kupata chakula tumboni mwake. Kuanzia asubuhi, sasa hivi ni saa 7, hajaweza kupata chochote ama kiamsha kinywa. Kama wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, tunakuomba mwenye hisani, mzee huyu anakuhitaji, ananihitaji, so sisi wote tunahitajiana. Vile vile pengine mzee atuambie ako na watoto katika boma hii.
Si watoto wiko boma hii.
Naam, mzee anajieleza ya kwamba watoto wako katika boma hii, na pengine watoto hawa wako wapi? Wanamjua baba yao anaishi vipi, ama watoto wake wanamjua ya kwamba baba yao anaishi katika mazingira yapi? Mtazamaji, funzo liko hapa. Sisi watoto ambao tunaoenda kule nje tumelelewa na wazazi katika mazingira haya. Imefika ya kwamba leo hii tumefanikiwa, tunasahau baba, tunasahau mama. Mzazi anahangaika kana kwamba hakuzaa, kana kwamba hakusomesha. Fungua macho, wacha kukaa mzembe. Penda wazazi wako. Unapobarikiwa, jua ya kwamba wazazi wako ambaye ni mzazi huyu alikubeba miezi 9 tumboni, aling'ang'ana na wewe ukiwa mchanga hadi miaka 20 ama miaka 18. Umeweza kujijua. Usisahau wazazi, wajengee nyumba, wavalishe. Wazazi ndio ya kwamba ni Mungu wa pili katika maisha yako wewe. Kama kijana mwenzangu, tufunguke macho na tuweze kuyafikiria mambo haya. Tafadhali tusiyafungie mambo haya ama masuala haya macho.
Tunahitaji msaada wenyu, tunahitaji maoni yenyu, tunahitaji pia vile vile kama uko na shilingi yako, hela yako yoyote ile, mzee huyu anahitaji usaidizi. Hii miguu inahitaji kiasi fulani ya pesa iweze kutibiwa. So tunaomba ya kwamba muweze kusimama na sisi, mzee huyu apate kutibiwa ama apate kushughulikiwa kimatibabu na afya yake ipate kurejelea katika hali yake sahihi. Sina mengi ila tu ni kuwashukuru. Hapa tuko nyumbani kijijini Budalangi. Mbarikiwe sana kwa mzee Ameda Stephen. Jinsi mnavyomuona ni mzee wetu mtulivu, ila si mtulivu ni kukosa chakula. Akipata chakula ni mchangamfu, na hata pia wewe mtazamaji utamfurahia. Barikiwa sana.